Kijana, ngoja nikuchukulie mengine kwenye gari.
Asante sana. Ubarikiwe kaka.
Makopo sio kitu cha kushukuru. Huo ni uchafu tu.
Sawa. Lakini huu uchafu mimi ndo unanipatia kula. Na usamini sana.
Sawa basi, nikutakia siku njema.
Asante sana kaka.
Unajua natamani sana maisha yako.
Unanishangaza. Baada mimi nitamani maisha yako, wewe unatamani maisha yangu. Maisha ya ziki na tabu.
Ni kweli unachosema. Lakini watu ambao wanaishi maisha ya furaha na amani ni nyie mafukara.
Hapana kaka. Watu wenye pesa ndio watu wenye furaha, maana wanaweza kufanya kitu chochote hapa duniani. Hawawazi njaa. Wanawaza maendeleo, kununua magari na vitu vipya vya samani.
Unajua wewe upo nje ya utajiri, ndio maana unaongea hivyo. Lakini ungekuwa ndani ya utajiri usingeongea hivyo. Unajua mimi kabla ya kuwa hivi nilivyo, nilikuwa ni fukara. Kwa maisha yote nayoyazungumzia mimi najua.
Sawa, lakini mimi bado naamini nyinyi matajiri mnapata raha sana, sisi mafukara tunapata shida sana.
Sawa bwana, ngoja mimi nikuache. Lakini nikushauri kitu kimoja tu. Usitamani utajiri. Utajiri una mambo mengi sana.
Samahani kaka, naomba nisaidie hata 2000 nikale. Za kwangu zote hizi?
Usijali. Nenda kafurahie siku yako njema ya leo.
Mke wangu asiye na bahati habahatiki, lakini leo tumebahatika.
Hebu niambie, ni nini hicho mume wangu?
Mke wangu, kwanza siendi kuokota makopo wiki nzima. Nakaa ndani na kula pension mimi na wewe tu. Afu lile wazo la hospitali, sio vifaa vya kujifungulia, kwisha kabisa. Niazime mate. Not.
Naomba uniambie umetoa wapi hizo hela zote?
Leo nimekutana na mtu ambaye simjui. Samahani kaka, naomba nisaidie hata 2000 nikale. Za kwangu zote hizi?
Usijali. Nenda kafurahie siku yako njema ya leo.
Kwa hiyo hata mimi sielewi kwa kweli.
Ni jambo la kumshukuru Mungu mume wangu. Siku zilikuwa zimeisha mume wangu. Ndani hatuna pesa wala msaada wowote. Ni Mungu wa aina gani huyu anatupa kwa wakati?
Mke wangu, Mungu ni mwema. Tunatakiwa tusiache kumuomba.
Kaka, nina habari njema. Ehe.
Niambie ndugu yangu.
Leo nimekutana na mtu ambaye tunamtafuta siku zote
Wewe acha masiala, maana mwenyewe nishakata tamaa kabisa yani.
kama alivyotuelekeza mkuu.
Kalenda ya kafara imeshakaribia na wakuu wameshaleta mahitaji yao yote.
Sawa mkuu.
Tuko tayari kupokea na kusikiliza maagizo yako.
Kwanza kabisa anahitajika mwanamume ambaye ana nyota namba 5 na awe na mwanamke mwenye nyota namba 7. Lakini huyo mwanamke anahitajika pia awe na ujauzito ambao anakaribia kujifungua.
Mkuu, watu wa vigezo hivyo sisi tutawajuaje?
Kuna dawa ambayo nimepatiwa na wakuu, na hiyo nitawapatia na nyinyi, na itawezesha kumtambua mtu ambaye ana vigezo hivyo.
Mkuu, mbona hiyo kafara kama ina masharti magumu sana? Yaani kuliko kafara zote ambazo shehe kutupatia.
Kweli mkuu, unaonaje uzungumze nao watubadilishie?
Hata mimi pia niliomba wabadilishe, lakini waliniambia kwamba iwapo mtashindwa katika kafara hii, basi nyinyi hamtakuwa mabilionea tena. Na isitoshe, kuna adhabu ambayo mtaipata ya kutokuwa na watoto maishani mwenu.
Du. Yaani kuna wakati najilaumu sana. Yaani kwa nini niliingia katika utajiri wa maagano?
Usiseme hivyo. Wazee wakikusikia unaweza kupata adhabu kali sana.
Lakini mzee, hii sio sawa kabisa. Yaani kila kukicha masharti magumu yanaongezeka. Yaani mpaka kuna muda mimi sioni raha ya hizi pesa.
Mambo ya utajiri wa agano ndivyo yalivyo, na sihitaji maneno zaidi. Na mna muda miezi miwili tu, kila kitu kiwe kiko sawa, la sivyo mtapoteza nguvu za uzazi.
We. Yaani unataka kuniambia macho yaliwaka?
Vile vile na ishara zote niliziona.
Shaka, una uhakika kama na mwanamke ambaye anakaribia kujifungua?
Ndiyo, kwa hilo sina wasiwasi kabisa.
Sawa, umefanya jambo jema. Je, umefanikiwa kujua jina lake au kuchukua namba zake za simu?
Sijachukua, lakini naamini kwa nguvu zetu ni rahisi kujua kila kitu.
Sawa, tunabidi tufanye hili jambo haraka kabla mambo hayajaharibika.
Hilo limeisha. Tusepe zetu basi.
Mimi nimechoka.
Kavivu.
Nasikia kiu, kanichukue tu maji duka hilo hapo.
Yaani mazoezi kidogo.
Wewe unasema kidogo sababu mzigo ninao mimi.
Nihamishie basi.
Ah, kanichukulie maji.
Nihamishie.
Kaniletee maji bana, unapenda masiara, mimi nimechoka kusimama muda mrefu siwezi. Sasa sote na uchelewe huko.
Sanduku hili nachelewaje jamani?
Akupe habari bali kama kina kibarafu hivi kwa mbali.
Ayana. Dada naomba maji. Vipi?
Mungu wangu.
Vipi mke wangu, mbona unanistua hivyo?
Nimeota ndoto mbaya.
Mtoto. Umeota nini?
Yaani ulikuwa unanifanyisha mazoezi. Sasa wakati tunaendelea kufanya mazoezi, mimi nikaa nimejisikia kiu, nikakuagiza maji dukani. Ghafla gari likaja na kunigonga.
Nisikize nikwambie. Hizo ni ndoto tu.
Ni vitu vya kawaida sana kwenye maisha. Kwa hivyo naomba tulale.
Hata kama ni ndoto, mimi sina amani.
Sawa, tulale.
Hata sawa tutalala, lakini mimi naomba kwanza tusali.
Tulale.
Sioni kama ni ndoto.
Okay, sawa, sawa.
Benja,
Bosi, habari yako?
nzuri, vipi? Juzi nilikupa pesa nyingi sana. Na leo mbona bado unaokota makopo?
Ni kweli bosi, lakini mke wangu unajua ni mjamzito, alafu sina akiba yoyote. Kwa hiyo nimeona ile pesa nichukue niweke akiba ili jambo lolote likitokea iweze kunisaidia hospitali.
Aha, safi sana. Unaonekana una akili sana. Kwa hiyo unasema kwamba mke wako ana ujauzito na anakaribia kujifungua.
Ndio bosi. Nadhani amebakiza mwezi na siku kidogo tu anaweza akajifungua.
Basi sawa, ngoja nikupatie namba yangu ya simu, alafu baadaye nitakucheki nikutumie pesa kidogo kwenye simu, maana hapa sijatembea na kesh.
Mimi niseme tu asante na Mungu akubariki sana, maana unajitoa kwangu na hakuna ambacho mimi nakusaidia.
Pia naomba uanze ni biashara gani ambayo unaweza ukafanya, kwa sababu kiasi cha pesa ambacho nitakutumia kitatosha kabisa wewe kuanzisha biashara. Utanicheki namba yangu ya simu.
Asante.
Poa basi, kwaheri. Na ufurahie na mpenzi wako, muenjoy kabisa bwana.
Asante.
Ah, poa poa.